Leo hii Mheshimiwa Mwenyekiti, usipopeleka mwanao shule unashtakiwa, lakini mtoto akipata kazi wewe hakutumii hela, huwezi kumshtaki. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba Wizara ya Elimu na Wizara ya Ustawi wa Jamii watuletee sheria hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ili mzazi anaposomesha mtoto wake, anapomwomba pesa au anapopiga simu watoto hawapokei. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaomba sheria hiyo iletwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli najua lakini iwe na iwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, leo tunahangaika kweli majimboni. Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee wanakwenda Tasafu, mtoto yuko Dar es Salaam ana maisha mazuri, kila siku unasikia na birthday. Mzazi aliyetumia ng'ombe nyingi sana kumsomesha mtoto anateseka, haruhusiwi kwenda polisi kwenda kulalamika, haruhusiwi kwenda dawati la jamii, haiwezekani. Tunaomba Mheshimiwa Waziri, lete huo mswada. Mbona wewe wanapofika form 6 wewe unawakopesha, unawekea na riba, wanapopata kazi unawakata. Mimi mzazi nakosa gani kumdai mwanangu? Kwa nini Mheshimiwa Mwenyekiti, wazazi tujiandae kutoa radhi? Kwa nini mimi nijiandae kulalamika na kutoa radhi? Kwa nini serikali isitusaidie? Mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa. Kwa nini tuwe tunalalamika, nitamlani mwanangu, nitatoa? Kwa nini nitoe radhi? Mwanangu nimemsomesha, nimemtunza, kwa nini nijiandae kuja kutoa radhi baada ya serikali kunisaidia sheria ndogo ili mtoto asipopokea simu hakutoa pesa, mimi niende polisi ili apate polisi order nitumie pesa? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa zoezi hili serikali wameanza wao wenyewe, ruhusu na wazazi ili mtu naposomesha shule, Mheshimiwa Mwenyekiti, nijue na mimi kwamba nina invest, kuliko sasa hivi inaambiwa tu kwamba elimu unamwachia urithi wa kwako wewe. Sasa urithi gani huo, Mheshimiwa Mwenyekiti? Huyu amepata maendeleo yake, wewe unabaki unazubaa kijijini, hauna chochote. Mheshimiwa Mwenyekiti, maneno haya tunayoongea kama mzaha, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wazee kule vijijini wana shida nyingi sana.
Asante.